5. Maendeleo ya uumbaji. Washiriki wa kikundi wametawanyika kando ya ufuo wa ziwa, wakiangalia vitu, kukusanya vitu na kuandika maelezo. Elena hutumia muda mwingi wa asubuhi kuangalia harakati za kundi kubwa la mchwa. Baada ya chakula cha mchana, kila mtu anaripoti juu ya shughuli za asubuhi. Natalia Petrovna anagundua kuwa Elena anajua mengi juu ya mchwa kutoka kwa masomo yake shuleni na anamwomba azungumze na kikundi juu ya mada hiyo. Mwili wa mchwa una sehemu kuu tatu: kichwa, shina na nyuma, ambayo inaitwa metasoma, anaanza Elena kwa shauku. Kichwa cha mchwa kina taya, macho na antena. Macho yamejengwa kwa lenzi nyingi na yanaweza kugundua harakati ndogo zaidi. Kwa antena yake, mchwa anaweza kunusa, kugusa, kuonja na kusikia. Mchwa huwasiliana kwa kugusana na antena zao. Shina lina miguu sita iliyounganishwa nayo. Metasoma ina tumbo na puru. Aina nyingi za mchwa zina magunia ya sumu na miiba mwishoni mwa metasoma kwa kujilinda. Mchwa hawana mapafu. Oksijeni huingia na kaboni dioksidi huondoka kupitia mashimo madogo ambayo hufunika miili yao. Hawana mishipa ya damu pia. Moyo ni bomba refu ambalo husukuma damu isiyo na rangi kutoka kichwa hadi nyuma na kisha kurudi kichwani. Mchwa wamekuwa wakiishi duniani kwa zaidi ya miaka milioni 100 na wanaweza kupatikana karibu popote kwenye sayari. Ni wadudu wa kijamii wanaoishi katika makoloni. Makoloni mengine yana mamilioni ya mchwa. Kuna maelfu ya spishi za mchwa, kila moja ikiwa na aina tatu: malkia, mfanyakazi wa tasa na kiume. Mchwa wa kiume hutumikia kusudi moja tu, kuoana na malkia. Mara tu malkia anapofikia utu uzima na kujamiiana, hutumia maisha yake yote kutaga mayai. Koloni inaweza kuwa na malkia mmoja au wengi, kulingana na spishi. Mchwa hujenga aina tofauti za nyumba. Aina zingine hutumia vijiti vidogo vilivyochanganywa na uchafu na mchanga kutengeneza kilima kidogo, na kisha handaki hadi futi 15 chini ardhini. Kidogo kidogo, wanajenga vyumba vingi vilivyounganishwa na vichuguu. Vyumba hivyo hutumiwa kuhifadhi chakula kama vitalu na kama mahali pa kupumzika kwa mchwa wa wafanyikazi. Mchwa wanaonekana kupangwa vizuri. Je, wana akili? Anauliza Olga. Nina shaka, tayari tumesema wanyama wanatenda kulingana na silika zao, anasema Marina. Tulipozungumza juu ya silika ya wanyama, ilikuwa kuhusiana na kula, kulala na kujamiiana, haikuwa na uhusiano wowote na kutengeneza makoloni, kuwasiliana na kufanya kazi pamoja, anasema Nadia. Silika haimaanishi mambo rahisi tu, anasema Natalia Petrovna. Inaweza kuwa ngumu sana. Lakini mchwa walijifunzaje kufanya mambo haya yote? Anauliza Olga. Jibu ni mageuzi, ni jibu la Natalia. Je, mageuzi hayamaanishi kuwa sisi sote ni wazao wa nyani? Anauliza Boris. Si kweli. Unaona, wanasayansi wamesoma kwa uangalifu aina mbalimbali za maisha duniani na mabaki ya viumbe hai kutoka zamani.
Hatua kwa hatua wameweka vipande pamoja na wamekuja na nadharia ya kuvutia sana inayoitwa nadharia ya mageuzi. Kama tulivyoona hapo awali, hivi ndivyo wanasayansi wanavyochunguza mambo, wanauliza maswali, wanafanya majaribio, wanatafuta uhusiano kati ya vitu anuwai wanavyoona. Wanafikiria maelezo, wanashiriki na kujadili maelezo yao na kila mmoja. Yote hii inafanywa ili kuunda nadharia bora na bora ambazo zinatuambia jinsi mambo fulani yanatokea na kwa nini. Hakuna nadharia inayoweza kuelezea kila kitu, lakini nadharia nzuri hutusaidia kuelewa mengi juu ya ulimwengu. Vijana wamepotea kidogo baada ya maelezo haya marefu. Ivan anafurahishwa sana na mawazo hayo, lakini hana uhakika kama anaelewa kile kinachosemwa. Natalia Petrovna, hiyo ilikuwa juu kidogo ya kichwa changu, anasema kwa woga, kwa sauti ambayo haiwezi kusikika. Natalia anacheka. Usijali. Nilichosema kitakuwa wazi kwako ikiwa nitakuambia zaidi juu ya nadharia ya mageuzi. Kama Elena alivyotuambia, mcho wameishi duniani kwa mamilioni ya miaka, anaendelea Natalia Petrovna. Daima walihitaji chakula na walipaswa kujilinda dhidi ya hatari. Silika zao ziliwasaidia kuishi, na kila wakati kitu kilionekana katika mazingira yao ambacho kinaweza kuwadhuru, walikuza sifa mpya ili waweze kuendelea kuishi. Moja ya mambo waliojifunza kufanya hatua kwa hatua kwa muda mrefu ilikuwa kujipanga. Kulingana na nadharia ya mageuzi, aina zote zilizo hai ziliendeleza sifa zao za sasa kupitia mchakato sawa wa mabadiliko ya taratibu. Kwa kadiri tunavyojua leo, maisha yalionekana duniani karibu miaka bilioni 4 iliyopita kwa njia ya seli moja hai. Kisha ilichukua miaka bilioni 3 kwa vikundi vya seli kushikamana pamoja na kutoa viumbe vya kwanza vyenye seli nyingi, ambazo zingine zilinusurika na kuzaliana zenyewe. Kuanzia mwanzo huu, mamilioni ya spishi zilizopo leo zilibadilika. Na wanadamu walionekana lini? Anauliza Marina. Kweli, ilichukua muda mrefu kwa chochote kuonekana. Ilikuwa miaka milioni 600 tu iliyopita kwamba viumbe wa kwanza wenye mwili mgumu na mifupa ya nje waliibuka, anaelezea Natalia. Walikuwa mababu wa clams, starfish, kamba na wadudu. Kisha mabadiliko yalianza kutokea kwa kasi. Katika miaka milioni 100 tu, baadhi ya viumbe hawa walitengeneza mifupa ya ndani na uti wa mgongo. Karibu miaka milioni 450 iliyopita samaki wa kwanza walitokea. Wakati huo wote viumbe hai vilikuwa vimekuwepo ndani ya maji tu. Kisha maisha yakaanza ardhini. Mimea ilikuja kwanza. Kisha karibu miaka milioni 350 iliyopita, aina moja ya samaki polepole iliondoka majini ambayo ilisababisha, baada ya mamilioni kadhaa ya miaka, kuonekana kwa amfibia, mababu wa chura na chura. Miaka milioni 300 iliyopita reptilia walionekana na idadi yao ilipoongezeka, walizaa mijusi, nyoka, kasa, mamba, dinosaurs, ndege na mamalia. Dinosaurs na mamalia wa kwanza walianza kuwepo miaka milioni 200 iliyopita.
Kwa karibu miaka milioni 130, dinosaurs walitawala dunia na mamalia walinusurika karibu nao. Kisha, ghafla, dinosaurs walitoweka na mamalia waliongezeka na kubadilika kuwa spishi nyingi tunazojua leo: panya, farasi, mbwa, paka, ng'ombe na kadhalika. Nyani walionekana miaka milioni 30 iliyopita na baadaye sana, spishi tofauti zinazofanana na wanadamu zilibadilika. Mabaki yamepatikana ya spishi hizi ambazo zina zaidi ya miaka milioni 4. Inaonekana kama aina yetu imeishi duniani kwa miaka 120,000 tu. Tunaitwa Homo sapiens sapiens. Kisha anasoma taarifa ifuatayo kutoka kwa Abdul-Baha. Ukuaji na maendeleo ya viumbe vyote ni hatua kwa hatua. Hili ndilo shirika la kimungu la ulimwengu wote na mfumo wa asili. Mbegu haiwi mti mara moja, kiini tete hakiwi mtu mara moja, madini hayana ghafla kuwa jiwe. Hapana, hukua na kukua hatua kwa hatua na kufikia kikomo cha ukamilifu. Natalia Petrovna kisha anawauliza vijana kukariri nukuu zifuatazo: ni lazima yeyote ambaye ameelekeza uso wake kwenye upeo wa juu zaidi kushikamana kwa uthabiti na kamba ya uvumilivu na kuweka utegemezi wake kwa Mungu, msaada katika hatari, asiye na vikwazo. Ewe mwana wa Adamu, kwa kila kitu kuna ishara. Ishara ya upendo ni ujasiri chini ya amri yangu na uvumilivu chini ya majaribu yangu. Farasi wa bonde hili ni uvumilivu. Bila uvumilivu msafiri katika safari hii hatafika popote na hatafikia lengo lolote. Wala hapaswi kamwe kukata tamaa ikiwa anajitahidi kwa miaka 100,000 na bado anashindwa kuona uzuri wa rafiki, hapaswi kuyumba.